Kina mama wajawazito wameshauriwa kuwa na mazoea ya kutembelea vituo vya afya kila mara wakati wa safari yao ya ujauzito ili kuhakikisha wana ujauzito ambao ni salama.
Ni wito wake muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, Diviniza Ochwela, ambaye anahoji kuwa ujauzito wa nje wa mfuko wa uzazi husababishwa na masuala mengi ikiwemo maambukizi ya ugonjwa wa zinaa pamoja na uvutaji wa sigara.
Elderly women, you find that they are getting pregnant from 35, 39 years. These are women you find that they are at risk of having an ectopic pregnancy. How? Remember, this is someone who could have been exposed to infections previously, and these infections could have damaged her fallopian tube. This is someone who could have been exposed to some lifestyles like even smoking. And once she decides now she wants to get pregnant, you find that she might end up with ectopic. So you find that when you compare elderly women, those are young adults women, compared with the young women from 26 years to 30 years, you find that the chances of these ones who are 35 to 39 getting ectopic pregnancy are higher.
Hata hivyo, ametaja umuhimu wa wanawake wajawazito wa kuhudhuria kliniki mapema, akidokeza kuwa katika mwaka mmoja uliopita wameandikisha zaidi ya visa 70 vya mimba hizo na ni afueni kwa baadhi ya kina mama ambao walipata usaidizi.
We had a total of 74 mothers with ectopic pregnancy in this hospital. And from those 74 mothers, you find that 60 of them, they did the partial. They were just able to remove the ectopic and preserve the tube. And the rest were actually, the tube was removed. So you find, and from them, at least 3 of them, the tubes were severely damaged and it was life-threatening, and they end up doing the total. By the time this mother is coming and having all these complaints, this mother could be sent for an ultrasound because already has been determined to be pregnant. So once it's sent for an ultrasound, we have, when they do abdominal ultrasound, you find that they be able to see an implanted ovum outside the uterus.
Nikiripotia West TV kutoka Bungoma, mimi ni Irene Nasimiyu.